Naam, wanaukuu wa Mwafrika, ushirikiano wa Urusi na Tanzania umewaweka tumbo joto watu wa Magharibi, hususani Marekani. Ushirikiano huu wa Urusi na Tanzania. Na ndio maana utakuja kukumbuka kuwa Marekani katika mataifa ambayo yanapigwa marufuku sasa raia wake wasiwe wanaingia Marekani, Tanzania nayo imo. Sasa ungeshangaa, Tanzania tumewakosea nini? Aliongea mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, akasema Marekani kwani ni mbinguni? Mtu msije huku Marekani, tuwapiga marufuku, hamna kuja huku Marekani. Sawa, hatujakataa, kwani Marekani ni mbinguni? Ndio maana nampenda sana yule rais wa Namibia, yule mwanamama, naye aliwatimua kabisa wa Marekani, nendeni kwenu. Sasa piga piga nini wakati nyinyi ndio mnatuhitaji sisi huku, alafu mnakaa mnatutishia tishia, hamna kuja huku Marekani. Marekani ni mbinguni, eh? Kwani ndo Marekani tutasainiwa alafu ndio twende peponi? Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni hasira kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya Urusi na Tanzania, hususan sasa kwenye swala hili la madini ya uranium kule Namtumbo, katika ule ile wanaita Mkuju River, katika ule mto wa Mkuju, ambapo sasa unaona Warusi ndio wamekuja huku kuwekeza, kwa sababu mwisho wa siku Afrika tulisema tunahitaji partners ambao sio wanyonyaji. Na Urusi kama mnavyojua, maana mikataba ikikaa vizuri na tuko sawa, manake inaenda hivyo. Ndio hiki kinachotokea hata katika taifa la Burkina Faso, Mali na Niger. Urusi yuko pale kwa sababu huyu ni mshirika mzuri, huyu sio mnyonyaji. Huyu sio mnyonyaji kama wale wengine. Na wakuta wengine wale hatuongeagi. Esikia sijui serikali na inataka kuwekeana na watu wa magharibi. Tunawajua watu wa magharibi ni wanyonyaji vibaya mno, na hawaji huku kwa sababu wanatupenda, hawaji huku kwa sababu wanataka tuendelee. Watu wa magharibi hapana, hapana. Na sasa hivi sasa wameanza kuwatumia Waarabu. Unaona, kwa sababu wanajua sifa yao ilishaharibika huku Afrika, walishajulikana, kwa hiyo wameungana sasa hivi na Waarabu, ambao Waarabu wenyewe wanafiki kweli hawa, ndio hao wanasababisha wenzao pale nini Gaza pale wanakufa, Irani huyu kashambuliwa Mwarabu mwenzao, lakini hamna. Yani wao ndo wako busy. Nilisikia kitu kimoja wakati watu wa Yemen wanataka kuvuka kuja upande wa Gaza kuja kusaidia Wapalestina dhidi ya mashambulizi ya Israeli, Saudi Arabia wakaanza kuwavamia wale watu. Kumbuka Saudi Arabia ni Waarabu, na ni Waarabu wa Yemen, wanavuka waje wawasaidie Waarabu wenzao Gaza wanaoteseka, raia wema wasiokuwa na shida yoyote, lakini Saudi Arabia ndio inawavamia hawa na kuanza kuwaua hawa. Kwa nini wanaenda kule? Okay, hiyo ilikuwa ni by the way. Kwa tuachane na hiyo. Sasa ni kwamba Afrika tunahitaji watu ambao watawekeza vizuri, ambao pia kutakuwa na ile heshima, mutual respect ya kuheshimiana, yani kuwa okay, wewe umekuja hapa ni mwekezaji, si ndio? Na mimi nataka uniambie faida ni nini nitakayopata. Kwa hiyo unaona sasa Tanzania inaingia kwenye ulimwengu huo sasa kwenda kujulikana, kwa sababu unaambiwa uranium ambayo tunayo Tanzania ambayo imepimwa ni tani 58,500 ambayo imepimwa, maana hiyo ni Namtumbo. Lakini ukija Minjingu, Manyara, uranium iko pale. Ukienda eneo lile la Songwe kule Mbeya, eneo hilo lina uranium, na maeneo mengine mengine, Lake Natron na yenyewe ina uranium. Kwa hiyo ndiyo maana sasa unaona Tanzania sasa mahali inapokuja inaingia hapo kwenye hilo jambo. Kwa hiyo kikubwa sasa ni kuwa hii uranium kwanza tunatakiwa tujue matumizi yake. Matumizi yake na matumizi kama aina nne hivi za matumizi. Moja ni nishati. Ukumbuke Ufaransa vile ambavyo ina umeme unawaka na nini, kila mtu anatamani kwenda Paris, France na nini, ni kwa sababu wanatumia umeme ambao wana vinu hivi vya kufua umeme huu kupitia madini ya uranium ambayo na yenyewe Wafaransa walikuwa wanayaiba hapa wapi, Niger hapo, huo ukanda wa Afrika Magharibi hapo. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo kule, wao wameendelea, lakini nenda kaangalie mahali madini yanakotokea ni giza.
Hakuna taa, umeme hamna, kwa sababu wakidevelop huku manake kule kutapwaya. Kwa hiyo iko hivyo, hilo ni la kwanza. Ndio maana umeona serikali hii ya Tanzania imesema kuwa wao wanachokifanya manake hii itaingia kwenye masuala haya ya nishati. Kwa tunaamini, sijasema kuwa nimesikia serikali ikiongea, nimesema tunaamini kuwa basi umeme utashushwa bei endapo haya madini yameanza kuchimbwa kule na kwa namna hiyo, kwa sababu ndio uwekezaji ambao unatakikana, wawekezaji watakaotupa nafuu. Lakini pia naona serikali imesema kuwa kule ni ajira, kwa sababu kutakuwa, maana kuna kitu kinajulikana kama direct employment na indirect employment. Sasa ile direct employment nimeambiwa ni kama watu 1000 na watapata ajira katika uwekezaji huo. Alafu kuna indirect employment ambapo na hiyo sasa ni watu wengi zaidi ya 1000 ambao na wao pia watapata ajira. Mambo ambayo Captain Ibrahim Traore amekuwa akiyafanya kule ndani ya taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, madini haya ya uranium tunaweza tukayatumia tukawa serious, tukasema sasa na sisi tuanze kuunda mabomu ya nyuklia. Sijui sasa nani ataturuhusu, kwa sababu hizi nchi za Afrika huwa wanazinini sana, wanazionea sana sana hizi nchi za Kiafrika hizi. Lakini madam tumeungana na baba mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin, hawawezi kutuonea kama jinsi ambavyo hawamuonei Ibrahim Traore. Na kulikuwa na dili ambayo waliwekeana kati ya Ibrahim Traore na Putin au Burkina Faso na Urusi ya nyuklia. Sasa hatuelewi nyuklia ni kutengeneza mabomu ya nyuklia au ni nyuklia kwa maana ya kuwa nishati ya nyuklia. Kwa hiyo hatujui au ni matumizi ya nishati tu ya kawaida au ni mabomu. Lakini watu wa magharibi wanakuwa wanajiuliza hapa sasa inakuwaje. Kwa hiyo iko hiyo. Kwa hiyo pili ni iko hivyo. Ndio maana nikakwambia kuwa tukiwa serious tunaweza tukaanza pia kuunda mabomu ya nyuklia. Kumbuka taifa lolote lenye mabomu ya nyuklia huwa linaogopwa vibaya mno. Na mfano wake ni Kiduku. Na Kiduku nilikuambia hapa wakati fulani kuwa tuna ushirika mzuri pia na Kiduku kwa sababu ya mababa hawa wa haya mataifa mawili, baba wa taifa la Tanzania Julius Kambarage Nyerere na baba wa taifa la Korea Kaskazini ambaye ni Kim Jong Il. Hawa walikuwa wanatembeleana na kufanya mambo kwa pamoja ili tuweze kuendelea, kwa sababu Nyerere huyu alikuwa ni mjamaa na kule lile taifa ni la ujamaa. Kwa hiyo hiyo na lenyewe linakuwa hivyo. Lakini matumizi mengine, madini ya uranium pia yanatumika sana katika kutibu kansa. Kansa, yani ugonjwa huu wa kansa, kwa na yenyewe pia vile vile yanatumika pia katika hilo swala, na madini mengi, na matumizi mengine pia kadha wa kadha. Kwa hiyo hilo ndilo liko hivyo. Sasa mimi kinachonifurahisha ni ulimwengu wa magharibi. Ulimwengu wa magharibi hili jambo haujalipenda kabisa. Na ndio maana ulianza kuona wameanza kusema Tanzania, yani maana wao yakiwa hivyo, kwa sababu kitu wanachokiogopa watu wa magharibi, nataka unielewe, kitu wanachokiogopa mno ni mataifa haya ya Afrika kuungana na mataifa ya ulimwengu wa mashariki. Ndicho kitu wanachokiogopa vibaya mno. Na ndio maana kama utakuwa unakumbuka kauli za aliyekuwa General AFRICOM, huyu anaitwa Michael Elliot Langley, mnakumbuka wakati aliposema Ibrahim Traore akamatwe, alimention pia haya mataifa ya Urusi pamoja na China kuhusiana na kufanya ushirika katika mataifa ya Afrika. Hakuna kitu watu wa magharibi wanaogopa kama hicho. Kwa mimi ninasema ni ujasiri mkubwa, ujasiri mkubwa sana ambao Tanzania imepiga hatua sana. Ndio kwenye makala fulani nikakuuliza, jamani, si waziri mkuu alikuwa Belarus nadhani? Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa Belarus na alifanya ziara kule Belarus. Na Belarus na Urusi ndio usiseme. Ndio hii sasa ulisikia kuwa Belarus pale kwa mtaalamu Alexander Lukashenko anasema kuwa tunataka nyumbani kwa yale makombora ya Oreshnik yawe ni hapa Belarus. Sasa ninafikiri kama ni mawazo yangu, lakini nafikiri kama waziri mkuu alikuwa huko na sisi si hayo maoreshiniki si tulete hapa.
Ili tuache kutishiwa tishiwa na baadhi ya watu alafu watuogope watu wa magharibi. Na sisi tuogopewe kama Burkina Faso vile inavyoogopewa. Si ifanyike tu hivyo, lakini hiyo ni by the way nilikuwa nakwambia. Kwa hiyo huu mradi sasa ndio mradi unaowafanya sasa watu wa Ulaya wamekuwa wana mind. Ndio maana unaona watu wa Ulaya wamekuwa wanatoa matamko mbalimbali kwa serikali ya Tanzania. Ndio maana umeona watu wa Ulaya wamekuwa wakiongelea pia swala la demokrasia kuwa inaminywa katika taifa la Tanzania, kwa sababu wanajua demokrasia ina nini na wanataka nini. Hii ni kwa sababu Tanzania imeonekana kugeukia upande wa mashariki. Na maana ukiangalia sasa hivi tuna ushirika mzuri sana na China, tuna ushirika mzuri sana na Urusi, tuna ushirika mzuri sana na Korea Kaskazini, mataifa ambayo ni hasimu wakubwa, mahasimu wakubwa sana wa mataifa ya magharibi. Kwa hiyo hilo hawalitaki na hawataki kabisa, kwa sababu wanachokihofia ni vile ambavyo China anaendelea kuwa na ushawishi mkubwa sana katika Afrika, vile ambavyo Urusi naye anaendelea kuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye mataifa ya Afrika, na Korea Kaskazini anavyoendelea kupata ushawishi mkubwa sana katika mataifa ya Afrika. Hiki ndicho kinachowapa kuchanganyikiwa kidogo watu wa magharibi, na ndio maana unaona sasa wanaona hapana, hii bwana, hii ni kitu gani au haya ni mambo gani? Kwa hiyo hili linakuwa liko hivyo, ndio kile tunaita balance of power inahama, balance of power inahama kutoka ulimwengu wa magharibi kuhamia ulimwengu wa mashariki, kwa sababu dunia za sasa imeshajua, mitandao hii imeweka uwazi kila kitu kuwa kumbe mataifa ya magharibi ni matapeli, lakini mataifa haya ya mashariki ni watu ambao mnashirikiana nao na hawakuingilii kwenye mambo yako. Mikopo ya watu wa magharibi ni mikopo ambayo ina minyororo. Yaani wanakupa mkopo lakini wamekuwekea na minyororo. Lakini mikopo ya watu ulimwengu wa mashariki, ambako ulimwengu wa mashariki ndio hawa wakina China, wakina Urusi. Umeona kama China ameikopesha Afrika mikopo ya masharti nafuu sana. Waafrika wenyewe ndio washindwe wao wenyewe. Kwa hiyo ndio maana wasemaga Mchina amekuja kuikomboa Afrika kutokana na minyororo ile. Ila tu Mchina yeye yuko serious. Bwana anakukopesha, unaweka nini? Naweka hiki hapa. Haya, miaka mingapi? 10 tunawekea na mkataba. Papa papa sawa. Usipolipa miaka 10 anakuja kuchukua ulichoweka. Hana mchezo na pesa yake Mchina. Tofauti na ulimwengu wa magharibi. Ulimwengu wa magharibi riba tu, riba inaendelea kuongezeka, ambayo sasa ndio inafanya wanakuwa na controlling power, wanakuja kutu control. Kwa hiyo Waafrika tukijifunza kutumia zile pesa lakini kuzilipa, matokeo yake unaona tutapiga hatua sana. Sio kuwa mikopo itakiwa, hata Marekani pale ilipo inadaiwa na Mchina. Ukumbuke hilo. Marekani pale ilipo Mchina anaidai. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika. Afrika ndio biashara yetu. Kwa tuko tunaongelea hapa kuhusiana na Afrika. Asanteni sana.